Mtakatifu anapokuwepo katikati yetu anashughulika na mahitaji yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasikitisha sana makanisa ya Kipentekoste yanapogeuka dini. Sisi sio wanadini. Dini ni utaratibu tu wa kujiandikisha ili serikali itambue kwamba tupo watu fulani wenye nia fulani moja. Amen. Lakini kinachoingia ndani ya mtu sio dini. Anaingia ndani ya mtu ni nani? Yesu. Alafu mtu akishampokea Yesu, ule mchakato wa kumpokea Yesu unaitwa nini? Wokovu. Ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu waliookoka, focus yao, msisitizo wao ni kuhakikisha wanakutana na Mungu. Sema kukutana na Mungu. Nje na hapo hakuna maana ya ibada. Tumeelewana kwanza hapo? Sasa inasikitisha, wakati wa kuabudu ni kuonye kama baba yako wa kiroho, na mamlaka ninayo nimepewa na Roho Mtakatifu, kwamba wakati wa kuabudu sio wakati wa biashara nyingine. Hapa hakuna timu inayocheza mpira na watazamaji. Hapa kuna waabudu. Ni mkusanyiko wa watu waliokutana kumwabudu Mungu, full stop. Tusingekuwa tunaombea wagonjwa. Watu wakiingia nyumbani mwa Bwana tu, amesema nipo papo hapo katikati yao. Kabla hawajaomba nipo, kabla hawajaita nipo, kabla hawajaomba naliona mawazo yao. Ulipotoka nyumbani na mahitaji yako, Mungu alikuona. Ulipotembea ukaja hapa, anakuona. Wewe alinong'oneza ama kunong'oneza, wewe alimwambia mchungaji ama kumwambia. Wewe jua anakujua. Na si lazima ili ajibu amesema lazima tuweke mikono. No way. Tumeambiwa tuweke mikono wagonjwa. Mahitaji mengine ni swala la kukaa vizuri na Yesu tu. You're released today. You're released in Jesus' name. Mwambie chukua binadamu wangu. Chukua binadamu wangu unijaze na nguvu zako. Sielewi kama kuna mtu ni mtazamaji. Nachoelewa ni saa Leo ni siku ya 4 ya somo letu la fikra, na nimedhamiria nilifikishe nyumbani leo. Haliwezi kuisha ila lifike mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mafunuo pia huwa hayaishi. Tulisema fikra ni nini tulipoanza, kwa faida ya watu ambao hawakuwepo. Fikra ni nini? Mkusanyiko wa mawazo au taarifa anazoziamini mtu ndani ya moyo wake. Amen. Hizo ndio fikra. Kuna vitu vingi, lakini kile anachokiamini mtu ndio fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwa lugha rahisi ni hali halisi ndani ya mtu. Tukasema huku ndani pia kuna hali halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi na fikra zako ni halisi. Kuna uhalisia fulani ndani yako. Hizo ndio fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda mbele kwenye Mithali 23:7, nimesema kwa faida ya watu ambao yumkini mnanitazama leo kwa mara ya kwanza, ama yumkini hujasikiliza zile za mwanzo, na unaweza ukazipata Facebook kwenye page yangu ya Daniel Mlesi. Andika tu Daniel Mlesi, hata kama sio rafiki yangu, hata bila kuniomba urafiki utaziona. Ukiniomba urafiki ni nzuri zaidi, kwa sababu nitakuwa nikiposti unaona. Bwana Yesu asifiwe. Na very soon, wiki ijayo, zitakuwa kwenye page yetu ya kanisa Shekinah Abba's Chosen kwenye YouTube, wiki hii inayoanza kesho. Lakini pia mahubiri haya ya fikra sehemu zote, sehemu ya 3 na hii ya 4 yako kwenye ukurasa wa MBI kwenye YouTube MBI. Fungua MBI utaona. Nadhani fundi mitambo umeshajua cha kufanya. Tukasema kwenye Mithali 23:7a ya kuwa aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake, ndani yako unachokiona ndivyo ulivyo.
Amen.
Leo yako ni matokeo ya vile ulivyokuwa unajiona jana. Sisemi kuna vitu vinaweza yani hakuna vitu vinaweza kutokea maishani mwako bila labda wewe kuviamulia. Vinaweza kutokea, lakini una uwezo wa kuamua visiendelee ama viendelee.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa, utanielewa. Nimesema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Alafu nikasemaje? Kwamba leo yako ni matokeo ya ulivyoona jana, si ndio? Lakini kuna vitu hukuviona jana ila umeshtukia vimetokea, si ndio? Sisi kama wana wa Mungu tulisoma kwenye Mhubiri 12, roho kumrudia Mungu aliyetoa, mwili kurudi mavumbini, si ndio? Roho kumrudia Mungu maana yake nini? Sisi tunao uwezo wa kimungu. Sisi ni roho iliyobeba mavumbi. Tulizungumza hiyo habari, mnakumbuka? Sisi mwanadamu ni roho, ila amebeba jumba la nje linaitwa mwili. Huo mwili umetoka mavumbini. Kuna wanadamu wa aina mbili. Kuna wanadamu wanaofikiri vitu vinavyoeleweka kwa jinsi ya mwili. Huyo kwa lugha ya kibiblia anaitwa mtu wa mwilini. Huyo ni mtu ambaye maisha yake mengi yako kwenye hisia za mwili, kwenye milango mitano ya fahamu. Tulizungumza hiyo habari, si ndio? Na kupeleka ili tufike mahala tuunganishe.
Amen.
Kuna mtu anaitwa mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni yule ambaye amechagua kuchukua taarifa za kiroho zinazotoka kwa Mungu na kuzifanya zitokee katika mwili.
Amina.
Narudi kwenye pointi yangu ya kwanza, nikasema kuna mambo yanakutokea leo. Yumkini kuna ugonjwa umekuvamia, hukuwa hata kuuwaza, lakini kuna ugonjwa unaona unakunyemelea, umefanya vipimo wakakwambia una cancer stage 1. Kuiambia familia yako unadhani wataogopa. Sikiliza nikwambie, wewe ni roho. Sema mimi ni roho. Unao uwezo wa kubadilisha hiyo cancer stage 1. Hey, kuna mtu hajanielewa. Tatizo ni fikra. Roho ya mwanadamu ara ndogo, nilifundisha nikasema ikijazwa na Roho Mtakatifu ara kubwa. Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe, tuna uwezo wa kubadilisha hali zinazotuzunguka. Kwa lugha nyingine, jibu la umaskini ulio nao leo unalo mwenyewe. Jibu la dhambi inayokutesa unalo mwenyewe kama utabadilisha fikra. Tatizo unadhani uzinzi umekuzidi nguvu, tatizo liko kwenye fikra zako. Hata Mungu akitaka kukusaidia, mshtaki wetu Ibilisi anainuka, anamwambia Mungu, angalia, anawaza uzinzi masaa 24, aangalii YouTube za mahubiri, Inawezekana. Watu wamesema haiwezekani kumpendeza Mungu ukiwa kijana. I'm telling you, inawezekana. Na sioni ajabu kuhubiri. Maisha yangu yote sikuwahi kumjua mwanamke mpaka nilipooa. Nilikutana na Yesu nikiwa kijana mdogo. Nikajazwa Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 11. Kutunza utakatifu inawezekana. Na mimi ni mume bora kuliko unavyofikiri. Nilisema mazingira yanahubiri, watu wanahubiri, ndugu zako wanakuhubiria, uchumi unahubiri, siasa zinahubiri, kila kitu kinahubiri, mifumo ya dunia inahubiri, inahubiri vitu vingi. Chagua kati ya zile taarifa unazosikia, ipi inakufaa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Chagua taarifa inayokufaa. Taarifa inayonifaa mimi ni hii. Yesu alisema sisi sio wa ulimwengu. Ndiye akasema mimi sio wa ulimwengu kama wao wasivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo mambo yote ya kiulimwengu sio ya kwangu. Nimekutana na jaribu, nirudi nyuma? No way, sitarudi nyuma. Kwa nini? Nayaweza mambo yote. Ninaweza kushinda jaribu, ninaweza kushinda mitego ya shetani. Ninaweza. Mpiga kelele, sema naweza kama unaamini. Sema kama mtu anayeweza. Sijui kama najenga imani ndani yako. Sijui kama unaona kama unaweza kushinda. Unaweza kushinda huo umaskini. Hapa tunafanya tohara ya fikra. Fikra za waamini wengi zina shida. Sio kwamba Bwana hawezi kutenda, atendee watu. Nimekwisha. Bora waliokufa. Ovyo kweli. Yaani wewe unatamani waliokufa. Umefanya kazi gani unatamani kufa wewe? Sema heri wafu wafakao katika Bwana na matendo yao yatafuatana nao. Wewe una matendo gani ya kufuatana nao? Bado una kesi za kuiba wake za watu. Lakini hata kama umefanya kazi ya Mungu, Mungu amekwambia kipimo chako kimetosha. Wewe una mawazo tu kama ya Elia akiwa chini ya kile kimretemo. Amemkimbia mwanamke Baali. Amesahau Mungu, mwanamke nani? Yezebel. Chakula cha wachanga, sio cha wachanga. Ngoja nikukumbushe, unaweza ukatembea na Mungu kama Elia. Unaweza ukaona ishara za Mungu kama Elia, lakini jambo dogo, sema jambo dogo likakukwaza ukashindwa kuendelea. Hapo ndio tunapojua level yako. Leo hii mtu anaweza kukaa kanisani miaka 15, 20, 30, lakini anakuanzika jambo dogo. Sikupenda vile mchungaji alivyonisemesha mimi mbele ya watu. Who are you? Usisemeshwe mbele ya watu. Tutakuonya na kukusemesha. Roho ya wana utii. Walitembea na Mungu miaka 40. Lakini Biblia ni ya ajabu sana. Daudi akaandika akasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa nini Musa alijua njia za Mungu? Kwa nini wana wa Israeli wote hawakujulishwa njia za Mungu? Wao waliona tu matendo. Kwa nini? Kuna wengine huwa hamjui namna Mungu anavyofanya kazi. The know-how, the spiritual know-how haipo kwa namna. Know-how ni namna. Ile namna Mungu anavyo operate huwezi kujua wala huwezi kujulishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu fikra zako haziko tayari kumjua Mungu. Unatembea kwa hisia, milango mitano ya fahamu: kuona, kunusa, kuhisi, kusikia. Finished. Kuonja. Kwani Adamu alikoseaje? Mwanamke alienda kumhubiria, akamwambia ukila hili utajua mema na mabaya, ufahamu lelelele. Adamu akaona. Biblia inaniambia alipoona ya kuwa no, baada ya nyoka kumhubiria mwanamke, ndio inaeleza vizuri. Akasema mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa, siku zote alikuwa anaona haufai, ila alipata mahubiri ya nyoka yakamwambia unafaa nini? Shetani anachokifanya ni kubadilisha fikra, na Mungu anachokifanya sasa kupitia watumishi wake kama mimi ni kukubadilisha wewe fikra. Kwa lugha nyingine, fikra ni mlango ambao Mungu anaweza kutumia kuingia ama shetani anaweza kutumia kuingia. Andika hii itakusaidia. Fikra ni mlango ambao Mungu anaweza kutumia kufanya kazi au shetani. Inategemea unaruhusu nini na download. Fikra ni mlango. Una fikra za namna gani? Tangu tu tumeanza kukuhubiria, mimi nakwambia hii injili ninayokuhubiria haiwezi kukubakiza ulivyo. Labda kama Yesu hakufa na kufufuka. Sikuhubiri injili ya mawazo yangu. Sikuhubiri injili ya familia yangu. Is it so? Ndivyo ilivyo. Kwa nini tusibadilike? Kama hiyo injili kweli ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, Kwa nini bado tuko kanisani tuko na pressure zetu? Kwa nini bado tuko kanisani tuko na visukari? Kwa nini bado tangu tuliathirika kule duniani tukapata virusi vya ukimwi? Kwa nini bado tunavyo kanisani? Kama kweli tumemwamini Mungu tunamfuata Yesu mzima mzima. Kwani Yesu hawezi kuponya ukimwi? Anaweza. Kwa nini bado tuna vile virusi? Taarifa ya daktari inasema haiwezekani, lakini taarifa ya mbinguni inasema kwa kuwa Luka 1:37 hakuna lisilowezekana kwa mwana. Hiyo ndio taarifa niliyochukua. Fikra zangu zimejazwa na hiyo taarifa. Siku moja ndoa inakusumbua, kitendea kazi unacho. Mnakumbuka niliwaambia last time, mmefanyia kazi. Eti baba haeleweki. Kamata vitu zake vile alivyobakiza hapo ndani. Akitoka kazini anakuta umemshughulikia vizuri. Mume haeleweki, nguo anazovaa kila siku ninazo mimi. Mbona kwa waganga watu wanapeleka zile nguo? Wewe una Yesu unashindwa kuziganga hizo nguo. Fikra! Haleti matumizi nyumbani, subiri. Kamata nguo katika jina la Yesu. Bwana akivaa hapo umeshaifua umeinyosha. Akivaa hii nguo awaze familia yake, atunze familia. Hii roho ya kutotunza familia Bwana sio ya kwako, na andiko nalo. Umesema Bwana anatakiwa atunze wa kwao, na bandika mkono. Hii nguo akivaa atanitunza mimi na watoto. Umemaliza. Tena kwa kuamini, yeyote au atakaye uambia mlima huu ng'oka, asione shaka moyoni mwake, itatukia. Maandiko yanavyoniambia, si ndio yanavyoniambia? Mbona mnanitizama kama nataka kunichora picha? Si ndio maandiko yanavyosema? Mambo mangapi umeyasemesha kwenye maisha yako? Tatizo huwezi kuyasemesha kwa sababu wewe ni mtu wa mwilini. Wakalishwa na kware zinashuka papa papa. Hizo hata na wewe unaona. Kwani na wewe huoni? Can I have my other phone? Na kwani wewe huoni mana na kware? Tunaziona. Kuna matendo ya Mungu tunayaona, lakini njia zake hatujazijua. Hallelujah. Hallelujah. Wiki ile ya mwisho nilisema kuna haja ya fikra kubadilika ili zifanane na wana wa ufalme. Nakumbuka la kwanza nikasema ili fikra zibadilike, nini cha kwanza? Nataka kufa saa hizi. Ongeeni kama watu wenye fikra zilizobadilishwa. Tutoke kwenye tabia za asili. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari ule wa 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 21, aliyepata anaweza kusoma.
Nasoma.
Ndiyo.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni.
Hapo Nuhu na jamii yake wametoka kwenye safina. Haleluya. Oh, nataka nizungumze na watu. Haleluya. Nuhu na jamii yake wametoka kwenye safina. Walipotoka, Nuhu akamtolea Bwana dhabihu. Mstari wa 21, tuendelee.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu,
Mungu akasema sitailani nchi kwa sababu ya mwanadamu.
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Asante, ishia hapo. Tumeisikia hiyo. Maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wengine wanasema tumezaliwa na dhambi ya asili. Ni kweli, ya baba yetu Adam, lakini ndio maana kuokoka inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Nazungumza na watu hapa. Kuokoka inaitwa nini? Umewahi kuwaza kwa nini inaitwa kuzaliwa mara ya pili? Kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa nini? Tuchukulie huyu hajaokoka sasa, huyu bwana Alphonse. Alafu huyu bwana ndo kaokoka sasa. Wote wamevaa jeans, ndio ama sio? Eh? Wote si wamevaa jeans? Wote si wamevaa t-shirt? Wote wamevaa t-shirt nyeupe. Huyu kama hana Yesu, yaani biashara yake ndio imeishia hapa. Vile alizaliwa na wazazi wake ndivyo unavyomuona. Bwana una Yesu na wala sina mashaka na Yesu wako. Kwa kusudi la kufundisha hili darasa, huna Yesu sasa. Amen. Wa tabia ya asili. Tuko pamoja?
Huyu aliyempokea Yesu leo pamoja na cheni yake, pamoja na t-shirt yake na jinsi yake sawa na ya Bwana Alphonse, pamoja na yani mwilini tunaonekana kawaida, unanielewa? Lakini ndani amezaliwa upya. Ndani anaitwa kiumbe. Nje wanafanana, wana blue jeans na white t-shirt, lakini ndani huyu ni kama alivyozaliwa na wazazi wake, huyu ni kiumbe kipya. Wanapotembea, hebu tutembee. Wanapotembea namna hii kwenda mbele, Mungu anatazama, huyu ni mwanangu mpendwa. Huyu anasema huyu ni mtu wangu, hajawa mwanangu. Tatizo la walokole, asanteni sana. Umeokoka rafiki mzuri kama huyu nyumbani, niende nitongoze mwanamke mwingine. Taarifa za fikra zangu zinaniambia hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo mimi ninachojua nikienda kutongoza mwanamke mwingine kwa maana ya kuzini naye nitakuwa sina akili. Ndio taarifa nilizojaza. Kwa lugha nyingine, nina taarifa ambazo hazitokani na kuzaliwa kwa baba na mama yangu. Na kuachia utafune. Nina taarifa zinazotokana na kuzaliwa upya. Ndio maana mimi siwezi kwenda kusponsor disco club, ila naweza kusponsor shughuli za kimungu. Fedha yangu ile ile sawa na aliyotafuta mtu mwingine ambaye ataenda kwenye sima club akafanya nini, wanywe pombe walewe, na mimi fedha ile ile 10,000 aliyeokoka na asiyeokoka zina tofauti. Eti wewe, sisi tuliokoka tuna 10,000 zetu tofauti na za duniani, labda za kwetu zina sura ya Yesu. Tofauti ni kwamba 10,000 yangu inatawaliwa na fikra za kimungu. Kwa hiyo 10,000 yangu inajenga kanisa. 10,000 yangu inawaza kuendeleza kazi ya Mungu. 10,000 yangu najua kwamba imetoka kwa Bwana, hata nikitoa sipungukiwi, ninatoa naongezeka. Ndio maana siwezi kupinga ujenzi. Wale wapinga ujenzi, haleluya. Mlio hapa mmepinga ujenzi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mupo, hamwezi tu kusema amina, lakini kiukweli moyoni mnapingana. Sasa hivi mchungaji anaota tujenge ghorofa sisi. Mimi kwa mfano niko kwenye chumba kimoja, nalala chini, sina hata kitanda, nimetandika godoro chini, nijenge ghorofa. Tutaonaga. Mchungaji tunao, usidhani hatuna. Vile tunasemaga amen, usidhani wote wako na wewe. Hata sasa hizi wananichukia ninavyokueleza ukweli, lakini sina namna. Tulipookoka tulibadilishwa, mawazo yetu hayawi tena mabaya tangu ujana wetu. Tangu tulipookoka mawazo yetu yakawa mema. Leo kanisani tuna wazinzi, leo kanisani tuna matapeli, leo kanisani tuna watu wanafanya vitu vya ajabu. Kwa sababu gani? Fikra zao ni fikra za kimwili, ni fikra ambazo hazijazaliwa upya, ni fikra ambazo ni mlango uliofungwa kwa Mungu umefunguliwa kwa shetani. Unajua hamnaga katikati, hamnaga katikati kwamba kwa Mungu sipo, kwa shetani sipo. No way. Ni sawa na kufa na kuwa hai. Yaani kama uko hai uko hai, kama umekufa umekufa. Aliyezimia bado yuko hai, hajafa. Kwa sababu akifa hawezi kurudi. Uongo kweli? Siniambie mchungaji katikati yake ni kuzimia, haipo. Ni yeye achana na tabia ya asili. Jambo la kwanza, achana na tabia za asili ili fikra zako zibadilike. Asili, naposema asili namaanisha vile tu ulivyozaliwa. Namaanisha tamaduni za kikwenu, za kabila lenu. Nagombana na Mungu. Wakorintho wa kwanza 2:14 tumefika.
Amen.
Inasemaje?
Basi mwanadamu kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni kwa sababu kwake huyo ni upuuzi. Kuna watu hata nikihubiri ni kwa namna gani, hata wahubiri wangehubiri kwa namna gani, hata Roho Mtakatifu angejidhihirisha kwa namna gani, bado hawawezi kuelewa kwa sababu ni wanadamu wa tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia ya asili hayaelewi mambo ya rohoni, maana kwake ni upuuzi.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Nimekuja huku nataka niwatolee mfano. Simameni ndugu zangu, mnafanana kama mahindi ya kuchoma. Simameni basi tuhubiri pamoja. Ikitokea huyu bwana yuko rohoni, hawa ni mtu na mdogo wake, na huyu kaka mtu tuchukulie yuko mwilini sasa. Yaani hapa huyu anaweza akajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu amejiachilia kwa Bwana, na huyu asijazwe. Hata hivi ninavyofundisha namna watakavyopokea ni tofauti, lakini wamekaa kiti hapa na hapa, si tunaelewana? Amen. Unaweza kukaa. Asanteni kwa kuhubiri pamoja na mimi. Sasa muelewe wote, sio mmoja apite. Amen. Mke na mume, Martha na Cuthbert, simama. Tena wamevaa na sare zao. Lakini pamoja na kuvaa hizi sare, kama fikra za mmoja zimefungwa, mmoja ataelewa, mmoja hataelewa. Chunguza vizuri ndoa yako, kuna mmoja yuko moto kuliko mwingine. Tufani. Rudi kwenye ndoa yako. Ndio maana natangaza tufani hapa. Najua kuna katufani. Rudi kwenye ndoa yako na ufikiri lazima. Kaeni na sare yenu nzuri, imependeza. Sasa muwe moto wote, asiwe kwa kurudisha mwingine nyuma. Amen. Ndio maana Biblia inatukataza tusiolewe na tusioe watu ambao hawaamini, kwa sababu chuma hunoa chuma. Wewe ambaye injili imeshakufikia usisubutu. Kuna watu wanahitaji kupona. Sivyo? Hatutaki wasioamini. Na sio kwa faida yangu, mimi mke wangu anaamini ameshaokoka wala sina tatizo. Ila kwa faida yako. Diki, yani Roho Mtakatifu tu aniburudishe nafsi yangu. Hivi jamani, wewe inafikia hiyo hatua una miss. Kabisa una miss, unasema leo natamani uwepo wa Roho Mtakatifu. Mngekuwa mna miss mnatamani vizuri, tungekuwa tu tunaabudu wote, tunaingia rohoni. Lakini wengine tunaabudu, wengine wako kama maharage yale ya toleo la juzi, yani mapya yameshakuja yakaja na mapya mengine. Sasa ni yale ya juzi yake magumu ya hivi haraka. Kuna watu mna mizigo. Mna mizigo fulani ya vitabia fulani ya mambo fulani ambavyo hamjaviacha. Ndio maana Roho Mtakatifu hawi dhahiri kwenu. Ndio maana Mungu hawezi kukusaidia ukafika mbali. Una kipaji kizuri lakini hakiuziki mahali popote. Umekosa kibali kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya mizigo uliyobeba. Tua mizigo kwa Bwana uone. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Amina.
Nami nitawapumzisha. Mtu wa tabia ya asili ni yule anayetawaliwa na mavumbi, ni wa duniani, anaongozwa na hali halisi, sio neno la Mungu. Neno la Mungu linasema leteni zaka kamili ghalani. Yeye anasema vyuma vimekaza, sina hela za kupeleka kanisani. Neno la Mungu linasema azuiaye huelekea uhitaji. Yeye anaendelea kuzuia akidhani anamsaidia Mungu kubudget. Kuna watu waliwahi kupata labda milioni 2, 5 ukaishika, lakini ile hela iliisha bila kujua umefanyia nini cha maana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu fikra zako zilikuwa hazijaweza kuhandle hiyo pesa. Ngoja niweke kwa namna hii. Dhambi. Na utakufa ukiwa shamba boy. Bwana anaweza kukunyanyua. Natoa mfano. Haleluya. Ukimchukua shamba boy, shamba boy tunamjua. Yule mtu anafanya kazi za nje, ameajiriwa kwenye nyumba ya mtu, tengeneza garden, anaosha gari, anakatia majani hivyo hivyo yule. Sawa? Ukimchukua yule ukampeleka kwenye ofisi ya mkurugenzi kama Bakhresa, ukamweka pale ndani, alafu ukamchukua Bakhresa ukampeleka kwenye ushamba boy. Yule shamba boy aliyeenda ofisini kwa Bakhresa, kule ndani kuna laptop inakunjika mara 4. Yeye atakachowaza ni kwa mfano, kwa sababu fikra zake zina shida, atawaza kuichukua ile laptop aifiche ili akauze 500,000 bila kujua kwamba inauzwa hata milioni 2.5. Aifiche akaangalau apate 500,000 kwa sababu anaona itamfaa kesho. Fikra zake hazina matumizi na laptop inayokunjika mara 4. Fikra zake zimezoea kukata maua, majani, kuiosha gari na kunyeshea bustani. Ziko hapo. Hazina uwezo wa kuhandle ofisi yenye thamani ya mamilioni.
Huyu mtu ukimweka kwenye ile ofisi, ofisi itafilisika. Ukamchukua Bakhresa ukamweka kuwa gateman, anaweza, kwa sababu ana tayari fikra zimekomaa, atachukua maua ya bosi wake anayoyakata, ataenda ayapande, atengeneze kijiwe cha kuuza maua mengine. Baada ya miezi 3 utamkuta yule Bakhresa uliyemtoa ofisini ukamfanya kuwa shamba boy, ana tayari kijiwe chake cha kuuza maua na miti, anauzia watu tayari, kwa sababu akili yake ina mahesabu marefu. Yule shamba boy atakuwa amefilisi ofisi. Kwa nini? Fikra. Kuna watu waliwahi kushika milioni 10 na hukujua umeifanyia nini. Kiukweli iliisha tu kwa sababu fikra zako. Mimi sasa hivi hata ungenipa bilioni 10, I know what to do with it. Najua nini cha kufanya nayo. Na wasiwezi kubadilika. Nitakuwa hivi hivi namhubiri Yesu vizuri. Tena kwa kiwango kuliko hiki.
Amen.
Na ile fedha haitanibadilisha. Kwa sababu najua nitashika hiyo hela kubwa very soon.
Amen.
Wait and see. Ngoja na uone.
Amen.
Jumamosi alfajiri Roho Mtakatifu aliniamsha. Kuamshwa kabisa kwa sauti. Amka. Yaani nasikia sauti kabisa. Amka. Nikaamka. Akaniambia niandalie kizazi cha vijana wanaoona mbali. Tena amka, nataka kusema na wewe. Hey, nikashtuka. Nikasema leo mzee wa siku sijui kuna issue gani. Huwa tuna maombi ya alfajiri, si kwenda. Nikatulia kwanza nimsikilize anasema nini. Nikasema wakiamka waendelee wao. Mimi niko na Bwana leo. Akaniambia niandalie kizazi cha vijana wanaoona mbali, wenye maono. Hebu ngoja nikuulize, hivi unaona nini? Sadiki, unaona nini? Nini? Cosmet, ni nini unaona? Vingi vipi? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka utoke kwenye tabia yako ya asili. Pamoja na kukaa na Yesu miaka 3, tabia ya asili ilikuwa haijaondoka. Ndio maana hata Yesu alipofufuka, kwa sababu alikuwa haamini kwamba Yesu atafufuka, kwa sababu alikuwa hayuko tayari kuona mtu aliyefufuka, kwa sababu lile neno alikuingia moyoni mwake, kwa sababu alikuwa na mgomo wa kiroho kwamba hakuna kufa na kufufuka. Alimwambia Yesu, mimi mpaka nishike. Yesu aliona mawazo yake kabla jamaa hajasema, akamwambia Tomaso, njoo hapa, shika, gusa tundu hili la mkuki wa ubavuni, gusa mikono yangu, sio yule aliyekuwa ameangikwa. Pamoja na malaika kueleza kina Petro aliyokuwa amekwenda kwamba hayupo kaburini, amefufuka. Wakawapasha habari kina Tomaso, bado Tomaso alikuwa haamini. Pamoja na Yesu kuwatokea tena akiwa na utukufu wake tofauti na yule waliyeishi naye, bado Tomaso hakuamini. Pamoja na Pastor Daniel kufundisha somo la ufalme wa Mungu zaidi ya mfululizo mara 15 karibu 20, naendeleza somo lile lile katika vipengele tofauti, bado kuna watu wanacheza na dhambi, bado kuna watu wanaona maskini, bado kuna watu hawana maono, watu wenye tabia ya asili. Sitakwambia uandike nini nini usiandike, utajua mwenyewe cha kuandika kadri ninavyoendelea. Hallelujah. It's a mixed preaching and teaching all together. Umo umo vyote nafundisha na kuhubiri, wewe utachagua kipi kinakufaa. Michangano na migongano mingi kanisani inatokana na watu wenye tabia za asili. Saa hii hapa tunajenga kanisa, nakwambia watu wenye tabia ya asili ambao fikra hazijabadilika watatia mgomo. Tukiombea, kwa sababu haamini. Hata ukisema ombea ujenzi, Mungu Baba ikikupendeza tujenge, isipokupendeza basi hata Yesu ukirudi hatujajenga jengo tu mbinguni tutaenda, kwa sababu haamini. Ndio maombi yake. Ni bahati mbaya tu tusikilizaje maombi. Pastor, ungesikiliza maombi ya watu ungechoka. Sema ombea uchumi. Nasema Baba, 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 ikikupendeza nitajirishe. Kama kwa maji, akishatibua maji, kama yule angekuwa Mzaramo sijui ndo angeongeaje. Akishatibua maji wenye watu wao wanaingia. Yaani naona alipooza vyote ila mdomo ulikuwa mzima.
Mdomo ulikuwa mzima. Maji yakishatibuka wenye watu wao wanawaingiza. Sisi tutakuwa na watu mama ndio tupo kama tulivyo. Unataka kuwa mzima? Yaani wenye watu wao nikwambie, wakijaga hapa maji yakishatibuliwa na huyo malaika. Mimi kama hivi nilivyopoza mpaka kajikusanya. Kwanza kusimama siwezi. Niko hapa kwenye kigodoro changu. Wataka kuwa mzima? Sina mtu wa kunitia birikani eh. Unataka kuwa mzima? Wewe unaulizwa, je, unaamini Mungu anaweza kukutajirisha? Kwetu hamna tajiri hata mmoja. Yaani mimi ndo mwenye nafuu, nimepanga vyumba viwili. Unaamini Mungu anaweza kukutajirisha? Kwanza hapa nilipo nguo zangu natia kwenye maliboro. Sina hata sanduku. Unaamini Mungu anaweza kukutajirisha? Nasomaga tu kwenye Biblia eti yule mama wa Sarepta, eti chupa akajaza chupa, eti vyombo vikajaa vingi. Lakini mimi ndo hivyo na nguo mbili. Mpaka kanisani washanizoea. Siku nikichoka navaa dera. Unaamini Yesu anaweza kukutajirisha? Sasa ukisema wangapi wako tayari kuchangia ujenzi, kuna watu watasema jamani mchungaji, chakula chenyewe shida, hiyo hela ujenzi utapata. Fikra yako ina shida. Nani alikwambia ukitoka unaenda kuanguka? Na tunasemaga hivyo, uongo kweli? Na tuseme tu. Ngoja nisafishe safishe hapa ndani, maana hata lolote likitokea huko, wasio kanibeba kunileta nyumbani. Wewe watakubeba kupeleka nyumbani hawajui hospitali. Uone kwamba fikra zako zina shida mpaka nani anatibiwa nyumbani karne hii? Fikra zina shida. Natandika kitanda kwa sababu mimi ni msafi. Sio kwa sababu nitaenda nianguke. Naanguka wapi? Kwa utaratibu gani? Nani alikupasha hiyo habari? Kataeni fikra za ajabu katika jina la Yesu. Utanielewa tu. Fungua kitabu cha Yakobo. Ngoja nikushindilie na andiko Yakobo 3:14. Tabia za asili zinakwamisha wengi kumwona Mungu. Nisomee 3:14 mpaka 17.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu, ya shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Ukifika nyumbani, yani cha kwanza kila ukifika kelele yake kwanza. Baba akiingia kwanza, akifika swala la kwanza ni kugomba. Yaani wanajua tu baba akiingia, vile akiingia mpaka panya wanajificha. Baba kaingia. Are we good? Baba kaingia. Akiingia baba, shida imeingia. Kwa sababu wanajua baba hana neema. Kwa sababu wanajua baba akifika anafika na matusi. Wewe mwanamke, mkeo unamuita wewe mwanamke. Wanawake ni wengi kule nje, lakini wakwao mpe heshima yake. Ni mkeo. Cheni kuita mke wako wewe mwanamke, wewe mwanamke. What do you mean by wewe mwanamke? Wanawake wako wengi, huyu ni mke wako. Mama, niwahi kukuita wewe mwanamke? No way. Huyu sio mwanamke kama wanawake wengi. Nyinyi ni wanawake huko wenyewe. Huyu kwangu sio mwanamke tu, kwangu ni mke wangu. Ndio heshima yake. Hallelujah. Wewe mwanamke wewe, chakula changu kiko wapi? Ah, chakula chetu kwani kimekuwa cha kwako? Wengine tumefunga huko ndani kula peke yako. Sisi kwetu hatujui kubembeleza wanawake. Kwenu wapi? Sisi kwetu ni mbinguni, asili yetu ni mbinguni. Asili ya mbinguni imesema enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili kama vyombo vidhaifu, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Hiyo ndio hekima tulio nayo. Wewe ukifika sasa, mimi ni baba, fikra zina shida. Ndio maana maombi yako hayajibiwi. Nasikia wazee wa zamani nasema nyumba ikiwa haina amani hamwezi kuendelea. Wale wazee zile hekima kidogo zinashabihiana na neno la Mungu. Biblia inasema hivi, ngoja niwasomee kwa sababu msipowasomee kizazi hiki ni cha wabishi. Usipowasomea inakuwa Petro wa kwanza 3:7. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 7. Shetani ameshindwa leo, Facebook zote haziwezi kurekodi. Asante Bwana kwa sababu YouTube ya YouTube itafanya kazi.
Petro wa kwanza sura ya 3
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Nasoma.
Ndiyo.
Kadhalika ninyi waume, Kaeni na wake zenu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kama warithi wa pamoja wa neema ya uzima, kuomba kwenu kusizuiliwe. Kaeni na wake zenu kwa akili. Wewe akili ulionayo ukifika ni kugomba. Mama Boke, kwa nini zilikuwa zikufuliwa? Hujauliza, yumkini anaumwa. Mwambie samahani Mama Boke, unafuaga siku zote. Mbona leo kufua? Hizi nguo nataka kuvaa kesho. Kwani ukiongea vizuri kuna ubaya gani? Unakufanya usiwe mwanaume. Tabia hizi za asili tuziache. Maombi yatazuiliwa. Tumesikia maandiko. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mbona mhudumu anayekuhudumia baa unamsemesha vizuri? Samahani nyewe mwendi baa. Anayewahudumia hotelini, kwenye mgahawa, anaambia habari yako dada, mambo vipi? Niambie uko poa. Wewe unataka ajue ujue yuko poa ama hayuko poa ikusaidie nini? Wewe agiza unachotaka kula uondoke. Kauli zingine hizi za kipepo kihuba huba wewe za nini? Umeokoka? Umependeza dada. Unafikiri alivaa ili akupendeze wewe? Ukishindwa kusifia mkeo nyumbani unaenda kusifia mhudumu wa hotelini. Fikra zina shida. Wewe kupendeza kwake kuna uhusiano nini na huduma atakayokupa? Unasema, hey, Mungu aliumba kweli. Una adabu. Nenda kwa mkeo mwambie mke wangu kweli Mungu aliumba. Mbona yeye anakushinda? Uone una shida ya fikra wewe. Kuomba kwako kutazuiliwa. Unasifia wahudumu wa hotelini, huwezi kusifia mkeo. Hakuna hata siku akipika vizuri mwambie leo mke wangu umenikosha. Leo msosi ulikuwa umeenda shule. Huwezi. Unachoweza wewe muone mbwa wewe. Kama ulioa mbwa wewe si jibwa kubwa. Kwani aligeuka mbwa lini? Mbwa anaoga mbwa mwenzie. Sasa wamama asije ukaitwa mbwa ukasema jibwa mwenyewe, shauri yako. Mimi sijakutuma, sijakufundisha. Mimi tunamkanya ili asikuite mbwa. Haleluya. Fikra zina shida. Wanaume, huu ni mfano sasa wa tabia ya asili. Tuchukulie mfano, mimi ni Mjita. Wajita ni wababe kwa wake zao. Muulize mke wangu kama namburuza au tunajadiliana na kuyajenga kama mume na mke. Huyu ni mtu mzima eti. Kwani nimburuze ili ikiwe nini? Kwani nikiongea kwa upole na nifanye nisiwe mumeo? Mimi ni baba tu. Nishakuwa baba. Sihitaji kufoka tu ili nieleweke.
Amina.
Labda nikilazimika kuna tabia naionja kwa mtoto. Yaani kuna watu hujui hata kumstiri mkeo kwa heshima kwamba hapa ni mbele ya watoto nisifoke. Yaani ukijumlisha unajumlisha. Muone kwanza. Ndio maana na watoto yako yako kama wewe. Wewe uone na watoto wako na wenyewe wako kama wewe baba yao. Umesahau. Yako kama wewe, muone akili zako zina shida. Kwanza mimi sijui nilikuoaje. Mama naye anasema mimi sijui niliolewaje na wanaume kama hili. Wanaume halina akili na mmeo kalala hapo. Ukipigwa unafikiri nitakwambia pole. Nitakwambia hongera kwa kipigo, maana ulistahili, alafu uache mdomo mbaya kwa sababu fikra zako zitakiwa kuponywa na neno nilokufundisha Jumapili. Haja ya kuponywa, mponye kwa jina la Yesu. Wangapi tuko tayari kubadilika? Twende tuseme vizuri, neema ya Yesu iwe juu yenu kwa jina la Yesu. Tabia za asili ziwaachie sawa na mlivyoamini. Bwana awape maisha ya furaha na amani kwa jina la Yesu. Bwana awape kuenjoy ndoa zenu kwa jina la Yesu. Ndoa zisizo na amani natamka mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Mithali 16:23. Nimalizie hicho kipande. Oh no, not that. Excuse me. Niende kipengele cha pili, ndio kina hilo andiko. Cha kwanza, acha tabia ya asili. Kubali kuachana na tabia ya asili. Jambo la pili la kufanya ili fikra zibadilike, kubali kutakaswa nia. Lile la kwanza nimezungumza kwa urefu, haya mengine nitazungumza kwa urahisi sana. Kubali kutakaswa nia. Kubali nia yako itakaswe. Nafsi yako, tunanuia kwenye nafsi. Nia zetu ziko kwenye nafsi. Nafsi ni moyo. Kwenye moyo kuna mawazo. Mawazo yatakasike. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali.
Mawazo yako ndio yatakuwa maneno yako. Kwa lazima mawazo yako yajazwe neno la Mungu. Hata kama ni kabati, zile funguo za sehemu ya vyombo vya wageni, wamama wengine wanafungaga inaenda kukaa chumbani. Uongo kweli? Kwa sababu vile vyombo vimetengwa ni maalum kwa ajili ya wageni au watu maalum. Lakini kuna vyombo vya kugaragaza humo ndani, maplastiki na nini na nini, si ndio? Tunaposema kutakaswa nia, maana yake maamuzi yako, mawazo yako, mkusanyiko wa fikra zako zitengwe kwa ajili ya matumizi maalum. Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu limetutenga. Paulo akasema kwenye Waebrania, hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Tumo miongoni mwao, hatumo, tuko mbali, tulishatakasika. Haleluya. Pepo ni mkali kidogo. Tulishatakasika. Kwa hiyo hatumo. Ngoja nifanye hivi kwa sababu pia inaweza kukaa hapa, haitapeperuka. Haleluya. Kubali kutengwa. Ulipofika wakati kusema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya ule utumishi. Je, Mungu anaweza kukuamini ya kuwa tayari umetengwa, ya kuwa tayari una mawazo ya kusaidia wengine? Nilitoa mfano wa vijana wawili. Imani, ujasiri huo upo?
Nao mwingi sana.
Je, hatufanani nao? Je, tuna utofauti nao? Kubali kutakaswa nia. Warumi 12:1 nisome.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu.
Na wasii na waombeni tafadhali, chonde chonde kwa huruma zake Mungu.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Itoeni miili yenu. Mwili ni ule udongo, niangalie mimi. Mwili ni ule udongo. Mwili ni ule udongo aliobumba Mungu kabla ya kupumlizia pumzi ya uhai. Ule unaowaza mavumbi, ule unaowaza mambo ya duniani, ule unaoongozwa kwa milango mitano ya fahamu, ndio mwili. Itoa, mwambie uruhusiwi kulala wakati wa nondo. Talk to him, mwambie, mwambie, mwambie. Hata kama hajalala msikitie mna mgomo, mwambie jirani uruhusiwi kulala wakati wa nondo. Kuna watu wanaamini mimi hapa nacheza. Kuna watu kwao ni upuuzi, wala yanayosema hayafai kwao. Na kama kuna vitu anatizama, akikuta kwenye mahubiri yangu atasogeza, ataenda kutafuta ya Diamond. Leo Diamond ana mchumba mpya, maana naye anachumbia si kila mwezi, mimi hata sielewi. Tushachoka hata kusikia. Kwa Diamond atakaa, anasogea. Anakuta mahubiri. Nani? Paul Mfinanga. Tasikiliza baadaye. Ngoja nimtafute Kiba leo, kwa Kiba, timu Kiba inasemaje? Serious ni yamfae nani? Si ni wewe? Swala ni bando lako. Bando lako unalitumia kufanya nini? Unaangaliaga nini na bando lako? Kwaya haitoshi. 12:1 inasemaje Pastor Evans?
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Miili yetu kwa Bwana. Ndio maana tulipoabudu leo nikasema mwambie Roho Mtakatifu, chukua ubinadamu wangu, nipe uungu wako. Sijui kama wote walinielewa saa hiyo. Yaani kadri ubinadamu wako unavyoendelea kupungua na uungu wa Roho Mtakatifu unaendelea kuongezeka, ndipo ambapo unakuwa yule mtu ambaye Mungu anamtaka awe. Anasema alikuja kwa ajili ya kulikamilisha kanisa liwe takatifu lisilokuwa na mawaa. Ukitangaza ujenzi watu wanahamaga. Hivi kweli mnataka kufa mmefaa nini? Sema heri wafu wafao katika Bwana na matendo yao yatafuatana naye. Wewe utakumbuka kwa lipi? Ujenzi tu nataka kuhama kanisa. Mimi naona aibu, sina hela ya mchango. Fanya jitihada na wewe upate ya mchango. Uliza wanaopata, mnapataje? Nifundisheni na mimi. Tutakwambia cha kwanza toa zaka. Hata kama una 5,000 mpe 500 Mungu. Cha kwanza ndio fursa zitakuja. Mimi ukinipa milioni 5 nitakushukuru. Lakini haitakuwa kitu kipya sana kwangu cha kunifanya nibadilike. Ati nini? Akaunti yangu ina milioni 5. Kwa hiyo natembea kichwa juu. Hii natembea kichwa juu kwa sababu nina Yesu. Hata ungenipa bilioni 10. Kwa sababu maono Nilionayo ni marefu kuliko bilioni 10. Kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya, kwa sababu ndani yangu tayari matumizi yake yapo. Niwauliza mkasema mna mahesabu zake. Umewahi kuwaza kwamba siku moja nitakuwa na akaunti ya shilingi na ya dola? Ya dola nitakuwa nanunulia mzigo nje. Hii ya shilingi nitafanya transaction za humu ndani. Nikilipwa na wale wa nje watalipa kwenye ile ya dola. Umewahi hata kupiga hiyo hesabu? Au haijawahi hata kupita akilini? Wengine ndio nawafungua macho sasa hivi kwamba unaweza ukafungua pia akaunti ya dola. Tuseme ukweli. Leo nataka wazaliwe watu wenye hesabu ndefu. Na Mungu akinipa neema, mwishoni kule nitaachilia kidogo na vitu vya kimungu vikusaidie. Maana pia upako unajua unaambukiza. Kaburini, kazi yako haija advance, ukatoka kwenye level uliyoko, ukawa na watu uliowafundisha kazi, alafu ukafika hatua ya kutuma wengine kazi. Kama utazeeka unaendelea kutumwa wewe, umefeli. Leo nafundisha practical. Mzee, kile kibanda chako pale, kama hakita graduate, kitengeneze kitu kingine, hata studio ya picha whatsoever, sijui video nini, ukabaki kwenye kile, ukabaki kuendelea kusota mwenyewe. Huna hata mtu unaweza ukaajiri ukasema nimetengeneza ajira na kukuza uchumi wa nchi, umefeli. Hivi unajua watoto wako wakizaliwa wanasema urithi nimewapa ni elimu inatosha. Wangapi huwa tunawaza hivi? Tuseme ukweli. Saizi hamwezi kunyoosha kwa sababu najua nitai challenge. Lakini nasema urithi ndio hapa watoto wangu ni elimu. Biblia inaniambia hivi, mali na urithi mtu hupata kutoka kwa babaye. Si wapi watoto wa elimu tu, na mali nitawapa. Fikra zetu zina shida na asote ili kiwe nini? Mimi nazaki watoto wakuja kusota duniani. Mungu anipi watoto wangu wasote. Mungu ananipa watoto wangu wale mema ya nchi. Na nione wanapata dambo duniani na mbinguni tunafika. Huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Unaweza tu kununua ka kiwanja chako uje. Mimi nilikuwa naweza kujenga vyumba viwili wakati fulani, maisha yalikuwa ni tight. Tukawaza na mke wangu tujenge vyumba viwili na sebule, tutengeneze msingi wa nyumba nzima, tujenge nusu, tutoe pale vyumba viwili na sebule na kakorido, vitu ambavyo havitoshi kwenye vyumba viwili na sebule tuweke kwenye kakorido. Yaliwahi kuwa mawazo yangu huko nyuma, Mungu akayapangua, akanipa hesabu ndefu za kupata hela, kwa sababu bado Mungu anakiangalia moyoni, hauna mawazo ya kufaa. Kwa hiyo hata akikupa hiyo hela, tutahangaika kuisaidia roho yako kuhimili hizo pesa. Na download. Sikiliza nikwambie, hatuhitaji wafadhili kujenga hili kanisa. Akamchukua, kwa maana walikuwa wanafunzi. Petro akamtoa Yesu chemba, afu na wewe umezidi mambo yako. Biblia inasema akamkemea. Hivyo unaweza ukamkemea Yesu. Petro alikemea Yesu. Akamwambia, mzee, mambo yako. Sipendi mimi kusema habari ya kufa kukamatwa, akidhani namsaidia. Yesu akagundua hii roho ya kunichukua kunikemea hii sio yenyewe. Mzee, watakukemea. Nikiacha wokovu, atanichapa. Nikiacha wokovu basi. Kwa sababu hiyo roho itakuwa itokani na Mungu. Na hapa mko kina Sanbalati na Tobia, mko tayari kupinga maono. Mupo. Wacha tuangushe hiyo ili tuende kwa pamoja. Wengine tunaposema watu 20,000 mnasubiri mpaka Mfinanga awe na mvi kichwa kizima. Itatimia baba kabla hujao kuwa na mvi. Kwani huwa kuna roho gani kwenye hii nyekundu? Jose, nyumbani kwenye kibubu umeweka mchango wa kujenga kanisa Bunju unatupa shilingi 5,000. Una adabu ya kiroho.